Tangazo kuwa bosi mpya ndani ya klabu ya Simba. Jana akapata nafasi ya kutoa neno kidogo, ingalau hata wanasimba wamsikie, anasemaje, matarajio yake pengine yako namna gani, anasemaje kocha wa Simba Pablo Franco.
Kabisa kabisa kabisa.
Hello all, it's Pablo Franco. I'm really excited to go to Tanzania to join Simba Sporting Club, one of the biggest clubs ever in the African continent with the best fans. So I hope to see you soon and I wish you all together the best success. Good
Nafasi ya MK14 ameitema golikipa, bao la nne. Mnyama Simba na unguruma wamempa kifurushi cha 4G dhidi ya moja. Frei inazidi kina, angalia kile kilichotokea. Yanga wamezubaa, MK14 akaiweka bunduki ile, Metacha akatoa sadaka, Mzamiru Yassin ameweka shoka, mtu akaweka mundu, akaambia hii ni nyengo kutoka Morogoro. Bao la nne. Haya ni mauaji kwa Young Africans, huwezi kuamini. Chama Clatous, mzee wa Locomotive Fund, atafanya nini? Chama Clatous anajificha, anamwekea Captain John Raphael Bocco. Chama tena katika nafasi, oh Chama, oh Chama anachechemea kama ameteguka mguu. Clatous Chota Chama anawapekecha pekeche, anawapekecha pekeche, wanakwambia kabumbu inapigwa hapa, unapigwa mpira mkubwa, mpira wa kifahari kabisa. Angalia nini kilichotokea, ilipigwa maridadi kwelikweli. Hii ni Barcelona au ni soka la Kifaransa au la Kibrazil? Sex football, mpira mtamu, mpira wa kirembo kwelikweli.
Okay, umetoka kumsikiliza Pablo Franco
Pablo Franco bana ana furaha sana kujiunga na Simba ya Tanzania ambayo ni klabu kubwa miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika, lakini yenye mashabiki bora kabisa, bora kabisa.
barani Afrika.
Ujue ukimsikia anaongea, kwa wale watu ambao wanamjua Fabrizio Romano, yani ni kama wamefanana. Yanaongea kama Fabrizio Romano kabisa, yani rafudhi nini Kiingereza kama Fabrizio Romano.
Ni copy and paste sauti zao
Unajua kuna kitu nimekitazama hapa jana, tulikitazama jioni, lakini kwa haraka haraka tu. Ukitazama Simba msimu 2016-17 alikuwa na Gomez, walikuwa na Omog, lakini 17-18 akaja Pierre Legentil ambaye huyu ni Mfaransa. Baada ya hapo akaja Uchebe. Uchebe huyu ni Patrick Aussems, Belgium.
kutoka Belgium.
Baada ya Uchebe akaja Sven ambaye pia huyu ni Belgium. Baada ya hapo akaja Gomez kutoka France.
Gomez Mfaransa,
Sasa safari hii ni kutoka viunga vya Hispania. Umeona kitu?
Mhispaniola wa kwanza anakuja kuinoa Simba kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa.
Ya. Ziko sahihi. Naam, Jojobu, umeona mtiririko eh? Katika kipindi cha miaka 5 ilikuwa ni Mkamerun, wa Faransa, wa Belgium.
Nauona
Safari hii tunakwenda Hispania.
Wafaransa na Wabelgiji walifululiza sana.
Ya.
Safari hii tunapata testi tofauti,
Ndio.
Lakini Uchebe pia amefanya kazi Hispania.
ladha tofauti.
Yeah, alifanya kazi Hispania, nadhani ilikuwa Marbella FC. Yeah, amefanya kazi Hispania. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Simba walikuwa wanacheza chini ya Patrick Aussems, then Simba wanakwenda kukileta kitu zaidi wakiwa na Pablo. Yeah, Pablo Macho.
Basi tunamkaribisha sana Tanzania. Mechi yake ya kwanza itakuwa dhidi ya Ruvu Shooting Novemba 19. Baada ya hapo atakuwa na kibarua kigumu sana dhidi ya Red Arrows katika kombe la shirikisho barani Afrika, itakuwa Novemba 28. Ukiondoka hapo Novemba 5 atakuwa na marejeano kule, Desemba 5 atakuwa na marejeano kule Zambia, alafu Desemba 11 atakuwa na kibarua kigumu sana mbele ya wananchi.
Nadhani anaanza na ratiba ngumu kidogo.
Ndio.
Ratiba ni ngumu kidogo. Lakini out of all au mliowataja, mimi nadhani Sven ndo kocha ambaye aliweka dominance fulani hivi ndani ya Simba.
Ngumu eh?
Steven
Yeah. Ndo mtu ambaye niliona alifanya kama Simba ilienda to the next gear kidogo. Ukiachana na kile ambacho alikuwa amekianzisha Aussems, lakini chini ya Sven nadhani Simba walikuwa imara zaidi. Walikuwa wanacheza vizuri zaidi chini ya Sven. Gomez sio sana. Mimi kwangu mimi nilimuadmire sana Sven wakati huo. Nadhani ndo alifanya vizuri zaidi.
Gomes naye naweza nikasema alikuta Sven ameitengeneza Simba katika misingi mizuri zaidi na ilikuwa iko vizuri zaidi, kwa hiyo naye pia alikuja akaongeza kitu kidogo, yani aliguide vizuri kuelekea huko. Kwa hiyo tuje tuone Pablo yeye anakuja kuja na kitu gani. Hopefully hatakuja kuanza mwanzo. Akija kusema aanze mwanzo kuimplement falsafa zake upya, nadhani hapo tunaweza tukafukuzana mapema tu, kwa sababu muda huo hautokuwepo wa kuanza tena upya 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 kwanza, kwa sababu unajua hata Sven wakati anakuja na Sven wakati anaondoka sio Simba ile, kwa maana ya kwamba kulikuwa na philosophy ambayo ilikuwa chini ya Aussems, alafu na wakati anaondoka Simba iko total different na ile ya Aussems. Ni kwa sababu naye mwanzoni mwanzoni kama unakumbuka alianza akaenda na kile alichokuwa amekianzisha Aussems, lakini huku taratibu akifanya mabadiliko yake ambayo alikuwa anayahitaji. Kwa hiyo mpaka end of the day anakuja kuondoka.
Lakini style ya kucheza haijabadilika sana. Zile sambusa zile pa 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 pa.
Haijabadilika sana kutokana na aina ya wachezaji wako nao, lakini kuna vitu tu ambavyo yeye alikuja akaviondoa.
Ndio.
Kwa mfano kama kucheza na washambuliaji wawili, akaenda kucheza na mshambuliaji mmoja.
Yeah.
Na nadhani chini ya Sven Simba imefunga magoli mengi kuliko chini ya Aussems. Lakini pia inawezekana kwenye goals za kuconcede pia zilikuwa ni chache kuliko kipindi cha Aussems. Na nadhani pia dominance ya timu yenyewe kwenye michezo chini ya Sven walikuwa na dominate zaidi michezo kuliko chini ya Aussems. Kwa hiyo kuna ile improvement ambayo alikuja akaiweka Sven baada ya kuna.
Yeah.
Kwa ndio maana anasema tuombe labda Pablo Franco naye anapokuja asiwe na vitu vingi vya kubadili. Labda pengine akute falsafa iliyopo ni miongoni mwa falsafa ambazo zinamsuit. Kwa hiyo asiwe na vitu vingi sana vya kubadili, awe na one or two things to change, then anaweza kawa good to go. Lakini kama anataka kuanza ile kabisa, yani ana vitu vingi vya kuchange fresh, nadhani Tanzania itakuwa sio mahala sahihi kwake. Hatunaga huo muda wa kumpa mtu project miaka miwili mitatu and you are gaining nothing. Kwa hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ambayo atakutana nayo ni kama timu itakosa ubingwa. Timu ikikosa ubingwa Tanzania waga tunaga mambo mengine yote without knowing kwamba ulikuja katikati ya msimu, mwanzo wala mwisho.
Unanyolewa tu.
Mapema sana. Yaani umekuja wakati ndo kwanza mechi ya 5 sio ya 6.
Yeah.
Kwa nini hujachukua? Hiyo itakuwa ni another issue. Umemalizaje msimu kule ndo kitakachoeleza kama anabaki au inakuwa kwaje.
Huyu bwana mkubwa anakuja wakati mgumu kidogo, unajua kama hamjashtuka.
Yeah.
Kuna unajua tofauti.
Ana mechi ya ligi ya kwanza, alafu anakuja ya pili ya kimataifa, anarudi anakutana na Giants rival.
Yeah. Yeah.
Anakutana na Geita.
Eh?
Anacheza na Ruvu Shooting, anaenda anacheza na Red Arrows hapa hapa, alafu atacheza na Geita.
Anacheza na Ruvu Shooting kimataifa, anarudi anacheza Geita, ndio anakutana na Yanga.
Ataenda atarudi tena na Red Arrows Zambia, alafu akirudi ndo na Young Africans.
Afa kirudi ndo.
Lakini
Ratiba ya kawaida.
Lakini bado ratiba ngumu Hans.
ratiba ziko karibu karibu, mechi ziko karibu karibu sana.
Nakwambia kuanzia mechi ya Ruvu.
Mechi 4 mpaka tarehe 11 Disemba.
Yeah.
Kuanzia mechi ya Ruvu. Ruvu Shooting sio timu rahisi. Na nilisema toka ile mechi ya Young Africans kwamba Ruvu sio timu ambayo unaweza ukaiopen up kirahisi, sio timu ambayo unaweza tu ukaifungua hivi kirahisi. Na tunaona jinsi ambavyo Simba kwa siku za hivi karibuni wanavyosafa kuzi open up timu za hizo timu pinzani. Wamekutana na Namungo, na waheshimu sana individual players wao kwenye eneo la defense, wana wachezaji wazuri sana kina Baraka Mtui, experience yao kwenye ligi ni kubwa sana. Lakini yani ile mmoja mmoja nafikiri Ruvu wana hao wachezaji wengi zaidi ambao wenye uwezo mkubwa sana. Flanks zao zile zote mbili, ma fullback wao. Nathaniel Alchalambo season iliyopita alikuwa mzuri sana kwenye kushambulia, kwenye kudefend ulikuwa unaona errors zake. Lakini angalia kwenye season hii, hata kwenye hiyo mechi ya Yanga ambayo watu wengi waliangalia, angalia ile clearance alienda kuifanya kwa Mayele. Mayele tayari alikuwa anaenda kufunga ile goli, akatoka nyuma kabisa.